Askofu mkuu wa kanisa la Israeli Nineveh Profesa John Mweresa Kivuli amemtaka Rais William Ruto kutilia maanani kilio cha Wakenya kuhusu gharama ya juu ya maisha. Mweresa pia alimwomba Rais Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kuwa na mazungumzo ili kuhakikisha usalama wa nchi unadumishwa. Kwa upande wake, mwanachama wa KPA Connie Lusweti amewataka Wakenya kuwa na subra wakati serikali inashughulikia masuala yanayowahusu.
Wageni wa heshima, mtambua nakaribisha nyinyi yote. Asante.
Mzee wa kijiji wa kanisa hili. Tulikuwa tunapanga nao siku ya leo kufanana jinsi ilivyo na ajitambulishe. Daktari, karibu.
Kwa ufupi sana, alafu kisha urudishe.
Wageni wetu na washiriki.
Naomba rais wetu wa nchi yetu awe mtu ambaye atatusikiza, atasikiza wananchi wanasemaje, kwa sababu bidhaa ya vitu katika nchi yetu kweli ni vitu ambavyo vimeongezeka na wananchi wanalia, nikiwa mmoja wao. Kwa hivyo naomba ni viongozi wetu wakubwa, rais wetu Daktari Ruto pia washirikiane na mzee Raila Odinga, nasi sote katika nchi ya Kenya tuweze kuona kwamba mambo ambayo yanaweza kutuletea shida tunayatatua kwa njia ambayo inaonyesha sisi wa Kenya tumekomaa.
Ningeomba kwamba tuombee hii serikali yetu, maana uongozi wote unapeanwa na Mungu. Mtu yote ambaye amekalia kiti amepelekwa hapo na Mungu. Kazi yetu kama Wakristo ambao tunajua Mungu ni kumuombea. Dr. William Samoei Ruto ako na ugumu wa kusimamisha nchi, lakini anaomba muda kidogo. Bajeti yake ya kwanza imeanza huu mwezi wa 7. Tumshikilie, tumuombee ili Kenya namba 1 iwe na amani, namba 2 atengeneze maisha iwe rahisi, kwa sababu gorogoro imekuwa kali sana, sukari imekuwa kali sana. Tunaomba vitu vilegee.